Lengo kuu ni kuhakikisha kuwa miradi ya maji vijijini inakuwa endelevu na jamii inapata huduma ya maji wakati wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, RUWASA ina malengo matatu ambayo lengo la kwanza ni kutekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25. Lakini lengo la pili ni kuhakikisha dira ya maendeleo ya taifa inafikiwa, ambapo inasema kufikia mwaka 2025 huduma ya maji vijijini iwe 95%. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile RUWASA imepanga kuhakikisha malengo ya milenia yanafikiwa, ambapo kufikia mwaka 2030 kila mtu awe na uhakika wa kupata maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa utoaji wa huduma, RUWASA imejipanga katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kuhakikisha kujenga miradi kwenye maeneo ambayo hayana huduma ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa tu, katika wilaya yako ya Muheza tuna vijiji takriban karibu 72 ambavyo havina huduma ya maji. Ukiweka kwa wastani wa watu unapata kama 31% ya wakazi hawana huduma ya maji kabisa, wakiwa wanategemea tu visima vifupi na kwenye madimbwi.
Nina Masuguru mwisho wa lami Kerenge kilomita 4 milioni 8, Mikwamba Magila Magoroto kilomita 8 milioni 16, Amani Kibaoni Derema Bulwa Zirai Bebere kilomita 25 milioni 50, Bombani Kiwanda kilomita 8 milioni 16, Amani Mbomole Mgambo kilomita 10 milioni 20, Zigi Kwemdimu kilomita 5 milioni 10, Misozo Kambai kwa Tango Msige kilomita 16 milioni 32, Kilulu Mtindiro Mbambara kwa Fungo kilomita 30 milioni 60, Manyoni Mbuyuni Kibaranga kilomita 7.7 milioni 15.4, Waguzoni Songa Kilongo kilomita 12.8 milioni 25.6, Mzizima Mwamba Mkulimilo kilomita 2.6 milioni 5.26, Mlinga Seki Secondary School kwa Simba kilomita 3 milioni 6. Nina ujenzi wa Lunguza Kambai box culvert 1 milioni 25. Mchanganuo wa haraka haraka tumetenga shilingi bilioni 1 na milioni 140 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya barabara nilizozitaja hapo, ambapo matengenezo ya kawaida ambayo tunasema routine maintenance tunatengeneza kilomita 275.82 kwa thamani ya shilingi milioni 556.87. Matengenezo ya sehemu korofi kilomita 18 kwa shilingi milioni 90. Matengenezo ya muda maalum kilomita 3 kwa shilingi milioni 180. Kuna makalvati na mabox kalvati jumla matano kwa shilingi milioni 233.2 na gharama za usimamizi na ufuatiliaji milioni 67.9. Mheshimiwa 21 22.
Kituo cha afya Mkuzi na Ubwari ni jumuisho ya vituo vyote viwili, kwamba kwenye dawa na vifaa tiba tunatenga kwa asilimia 35 mpaka 50. Kwa hiyo na hizi zinapitishwa kwenye ODC pia, kwamba ile bajeti kabla sisi hatujajumuisha huku inapita kule na mheshimiwa diwani anakuwa ni mwenyekiti, alafu inakuja sisi tunaicompile na kuingiza kwenye mfumo. 15 ni ya Ubwari na Mkuzi. Lakini pia hata user fee ya milioni 9, yani maana yake tuchukua vituo vya afya Mkuzi na Ubwari kwenye user fee, kwenye dawa ni shilingi ngapi tukajumlisha. Hali kadhalika kwenye zahanati na kadhalika.
Na vina picha kabisa. Kwa hiyo vitambulisho vya wajasiriamali akivipata havichukui. Akishachukua kile basi hatuchukui ushuru tena. Na hizo taarifa zimekuja ambazo tumezipata kwa watendaji, wale ndio waliogawa vitambulisho. Kwa hiyo walichukua taarifa za wale ambao hawakuwa na vitambulisho. Kwa hiyo utaona unaweza kufikiri watu ni wengi, lakini wengi wana vitambulisho. Na changamoto za vitambulisho safari zimewekwa na picha kwamba watu walikuwa wanapasiana, akikaguliwa anapasia mwenyewe, kwa hiyo safari vitambulisho. Kwa hiyo Baa zinaweza zikawa nyingi, lakini walio wengi pia wana vitambulisho.
Sana watendaji, mkajipange vizuri ili mwisho wa siku yale ambayo yamepunguzwa kwa milioni 400 yakafidiwe angalau kwa milioni 100. Baada ya kusema hayo.